Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Naamini uko vizuri na uko njema kwa sababu umeweza kuitazama hii video. Basi na nakukumbusha tu kwamba kama hauja subscribe basi usisite kusubscribe na kuweka maoni yako yoyote na maoni yako kuhusu chochote kuhusiana na hii channel au kuhusiana na akaunti hii. Basi na leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na Freemason na mashoga, jinsi wanavyotumia mashoga, Freemason jinsi wanavyotumia mashoga. Ifahamike tu kwamba ulimwengu kwa asilimia kubwa umetekwa na Freemason au unatawaliwa na Freemason, na hii inadhihirika kwa baadhi ya alama ambazo zinaonekana katika baadhi ya vitu mbalimbali, na itambulike tu kwamba Freemason wanafanya kazi, wapo sehemu mbalimbali ulimwenguni na hata katika nchi tofauti. Wamekamata katika industry kubwa ambazo wanajua wengi wanazozitumia. Wapo katika serikali ya hasa katika siasa, upande wa kisiasa, lakini pia wapo katika filamu, katika upande wa filamu, katika upande wa wasanii wa muziki na pia waigizaji wa filamu. Na kwa baadhi ya wasanii wa Marekani na nafikiri unaweza kaungana na mimi, kuna baadhi ya clip au baadhi ya picha ambazo wanazitengeneza kuhusiana na jinsi kuhusiana na ushoga. Na hii kama unavyoona, unavyoweza kutazama baadhi ya picha, baadhi ya wasanii ambao wapo hapo. Kuna wasanii wengi sana wa Marekani ambao wanatumia au wanafanya wanalazimishwa kufanya vitu vya kishoga tu ili mradi wapate kupata pesa, na hii yote wanalazimishwa na watu wahusika ili wafanye vitu vya namna hiyo ili viweze kupendwa katika jamii husika. Na hiyo pia imekuja kwa Afrika, imekuwa inakuja kuinuka kwa asilimia kubwa sana sasa hivi kwa baadhi ya wasanii na wasanii wa mziki na waigizaji, hata wachekeshaji wanakuwa wakijihusisha na hivi vitu. Tukiangalia hapa Tanzania kuna wasanii, baadhi ya wasanii, mmoja akiwepo ni Wakuvanga ambaye anaigiza kama mama, lakini angalia hizo picha jinsi anavyovaa kama mama na jinsi anavyoongea kama mama. Hii zote ipo ni ulimwengu au ni mpango mkakati ambao umepangwa na Freemason. Lakini pia ukiangalia hata wasanii, msanii kwa mfano ukiangalia msanii Diamond Platnumz naye pia amekuwa ametumia sana, na huyo hajaanza leo wala jana, ameanza muda mrefu sana kipindi hicho akiwa anahangaika kutoka, lakini angalia hizo nguo, akiwa jukwani anafanya show, lakini akaa amevua nguo amebakia na boxer tu ndani. Lakini haikuishia hapo, aliweza kuvaa pia vikuku na baadhi ya vitu vya namna hiyo. Lakini ukiangalia pia hizi nguo kama sketi ni sketi si sketi hazieleweki, lakini bado zipo katika alama hizo. Lakini pia ukienda pia Kenya unakutana na mtu ambaye anajulikana kwa jina la Eric Omondi, naye amekuwa ametumia sana kwa amekuwa amefanya kwa kasi sana vitu vya namna hii mpaka sasa hivi ukilinganisha na huko nyuma. Lakini bado pia ukimwangalia msanii mwingine ambaye yupo hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Joti, lakini na yeye pia amekuwa ametumiwa sana kufanya vitu vya namna hii, kuvaa nguo au kuigiza kama mwanamke. Hii yote ni ya Freemason. Hii ni mipango ambayo anaisimamia Freemason na wanafanya kwa staili hii, wanalazimisha au kutangaza ushoga kwa sababu wao ushoga kwao ni kitu ambacho ni cha kawaida, na ndio maana ukiangalia baadhi ya nchi mashoga wanaoana, yani mwanamke kwa mwanamke anaoana au mwanamume kwa mwanaume wanaoana. Sasa kama wanaoana mwanamke kwa mwanamke, ni nini kinachoendelea? Na pia kwa mwanaume na mwanaume ni nini kinachoendelea? Mtazamaji, basi ni hivyo tu kwamba hivi vitu vinatumiwa na ulimwengu wa Freemason, na hivyo ndivyo wanavyoweza kutawala ulimwengu au kuimpress baadhi ya vitu katika jamii na ili tuitumike, kama vile ambavyo baadhi ya mataifa makubwa, na ni sio kama ni madogo makubwa, wanaruhusu kuoana mwanaume kwa mwanamume au mwanamke kwa mwanamke. Basi ijulikane tu kwamba ulimwengu ndivyo unavyoenda kuisha. Mtazamaji, basi amini dini yako ilivyo hivyo hivyo, simama nayo katika imani yako ambayo upo nayo, Mungu atakusimamia katika hilo. Na kama haujasubscribe au na maoni yoyote kupitia akaunti hii, basi dondosha komenti zako. Tukutane katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami Amsadat.